Good evening and welcome to my YouTube channel at Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa. And for those one who doesn't know me guys, you're most welcome. I'm a very good girl, good woman. Mi ni mtu mzuri sana kwa wenye hawajanijua vizuri. So guys, welcome again to my YouTube channel. And today I have something good I want to tell you guys before I start showing you the kitu nataka. I would like to thank all of you guys wenye mmeshinda mkinisaidia huko YouTube kwa kusubscribe. Thank you for always coming back to subscribe to my YouTube channel and may God bless you. So I've been since I moved out from my brother's home, most of the people have been asking me, "Rizy, when are you going to show us your house? When are you showing us your house? We want to see your house tour, house tour." Ah. And then I'm like, I don't have a lot of things in the house. So, si kutaka kuonyesha, but because I'm planning to move out of this house, guys, and I don't know when I'm going to post this video. Nitaiachacha kidogo ndio nikuje kuipost to my YouTube channel. So nimeamua leo niwaonyeshe since we are moving out of this house. Eh? Tunataka kuenda mahali, tunataka kupanda kiwango kingine. Unajua Mungu akikubariki kwenda kiwango kingine, unamshukuru ama aje? So let me start from here. Hivi ndio hapa kuna kaa, hii ndio curtain yangu. Sijui kama kamera mwenye ananishika kwa kamera jamani, unashika vizuri. Hii curtain ni ya white. Yeah, it's white and hivi ndio inakaa. Na nilipenda sana, it's a nini? Si iko 2 cm. Yeah, hii si 1 cm, it's a 2 cm curtain. Na niliona inakaa tu poa. Hata wewe hebu angalia, inakaa tu fiti. So from there tunaenda wapi? Tunakuja hapa. From there we are here. Hii ni inaitwaje? Hii ni nini yetu ya kuweka maji inaitwaje jamani? Hata nimesahau. Dispenser. Hii ni dispenser, tunakunywa maji hapa. Mgeni akikuja asisumbuke kwenda humo ndani. Hapa tu ndio utapata maji utakunywa. Sasa from there nataka kuwapeleka hapa. Unaona? Look at this guys, huh? Hata kama nimetoka na nafaa ku appreciate, huh? Nafaa ku appreciate hata kama nimetoka. Unaona venye inakaa poa? Hii kitu inakaa tu poa hata kama ukiweka tu the normal light hapa ndani itakaa tu poa, inaonyesha tu na kitu kanakaa poa. Yes. From there ya tatu ndio hii hapa. Unaona venye inakaa maridadi? Inakaa tu karizi pia. Sasa kitu ingine hapa, unaona venye inakaa smart? Haka kitu by the way nilikapata when I was how can I say this? When I was aka kitu nilikabuy, nilipata tu mtu ananiambia haki ni promote. Nikasema si sina anything kwa nyumba yangu, sijaweka kitu smart kwa nyumba yangu. Ah, hizi lights zinanisumbua. Jamani, umaskini utaisha lini? Sasa nikasema since niko na nyumba yangu, let me buy this one. But I'm going guys, kwa nyumba nilikuwa nisha order picha zangu kama tano kubwa, nitakuwa nazipanga place moja, nyumba itakuwa smart maridadi zaidi. But for now this is what you can see. Oneni sahihi hii nikiwapeleka house tour ingine mpya. Don't worry, msiseme Rizy pia ametoa hizi wapi, amerogwa ama kumekuwaje. Sasa from there, welcome to my comfortable couch. Eh? Kiti iko comfortable, huh? Hadi hapa iko na tupilo twake tuzuri ukitaka. Alafu mtu mwingine kwa wale wanadada wanakuja hapa, baridi iko, unajifunika na hii. This is what you tunajifunika hapa kwa kitu ukiboeka baridi na una watch ka TV though. For now we don't have a TV. Unajifunika una watch. The second couch is here. Kiti yangu tamu jamani, nakupenda kiti. Hii kiti ni ya pili. And as you see guys, ni viti za cream white.
These are cream white. Another one is here. Hii ni cream white, guys. Na niliamua kuchukua cream white juu mimi hupenda vitu za white. Nikaamua kuchukua hivi vitu za cream white. Sasa na nini yake ni ya gold, as you see. Unaona vile ina match? Very smart. Yeah. Very smart. Alafu hii pia nilichukua curtain za white pia. Curtain ziko hapa ni za white. Na dirisha yenyewe ilikuwa kubwa. Yaani mimi hii place tu natoka tu nikisikia vibaya, lakini it was a very nice place. Sija complain anything. Yeah. Ni juu tu nimeamua tu acha ni change kidogo maeneo jamani. Hebu waonyeshe director wangu, waonyeshe venye kunakaa. Sitting room yetu tamu jamani. Hmm? Waonyeshe vile kunakaa. Show them. Hivyo ndio kunakaa. Na I'm proud manze, hata kama sijanunua carpet, but we are moving to our new house. I'm going to change everything. Nikiwafanyia house tour, give me just 3 days. Nikifika nitawafanyia house tour. Nitanunua TV, ninunue hivi, hii ni hapa chini na kila kitu itakuwa hapa. Kila kitu ni pole pole. Hakuna mtu mwenye uanzanga once, si ndio? Hakuna mtu mwenye uanzanga once. Hivyo ndio kunakaa. Sasa acha nisongeze hii. Hii ndio light yangu natumia for now. But very soon, very soon we are going to buy something comfortable. Sasa we're going to buy something comfortable. Sasa tukuje hapa. Hii ni corridor ya nyumba yangu yenye nilikuwa naishi. Hii ni corridor. Let me close here. Nisiwaonyeshe mahali kama sijamalizia. Hapa ndio corridor ya nyumba yenye tunaishi. Ukikuja hapa, the first thing you find here is this. Hii ni mashine yangu, hii ni mashine yangu natumia kufua nguo. So it's a good machine kwa mtu mwenye hapendi kufua nguo kutumia mkono, inakusaidia. Mtu yule mwenye ako na kazi mingi ya kufanya pia itakusaidia. Go buy this one, guys. It's a very affordable, yeah. Price yake iko very good. Mimi nilipenda tu nikaona acha nijishindie hapa, si lazima nibuy kubwa. Na hii ni kitu ya kuweka manguo, niliamua tu niiweke hapa. Kwani kuna nini? Si ni kwangu, hata nikiweka kitu nataka. From there, this one. Hii ni Omo. Msidhani ilizipia naleta unga naweka kwa corridor aje. Hii ni Omo tuko nayo hapa. And here hapa ni kwenye ukitoka kwa choo, ukitoka kwa choo unakuja unanawa mkono hapa, ama maybe ukitaka kujiangalia vizuri uone kama uko sawa, hapa ndio utakuja kujiangalia instead ya kuingia kwa room yangu. So from there, guys, tunaingia hapa. Hii ndio choo natumia. Nilikuwa natumia ya hii ndio choo tunatumia sasa hivi and it's very clean. Napenda kila kitu yenye unaona hapa iko fine. Hakuna vitu mingi hapa zenye nita explain a lot. Hapo hivyo ndio kunakaa. So niwapeleke hapa ama niwapeleke wapi mara ya kwanza jamani? Hmm? Niwapeleke wapi hapa? Aki nalala chini. Guys, nalala chini but guy. Hey, nalala chini na msinicheke. So, director, kuja pole pole ukiwa umemulika chini. Eh, hivyo ndio at least. Guys, welcome to my bedroom. Hii ndio bedroom yangu. Hivi ndio kunakaa. Msijali, mtu huanzianga chini ndio vile nimewaambia. Hii ndio kitanda yangu. Mimi hii kitanda ndio nimeanza nayo maisha. So lakini kuna umbu hapa. So nimeamua tu kuonyesha hii ndio bed yangu nimeanza nayo live. Na sitawahi isahau juu it's good. Kila kitu hapa iko sawa. Sasa hapa ni bwana nimekosa peke yake, baridi kioni. Njoo mwanaume. Wanaume wameenda wapi kweli? Niko peke yangu hapa, nalala peke yangu na kufa ni mimi baridi. So guys, before I talk about this one, hizi bagi zilikuwa tatu na sasa mtu akinunuanga ananunuanga set, nilinunua kama set. Sasa hazingetosha kwa hii wardrobe yangu. So I decided to put this big one here and zingine ziko hapa ndani. Alafu this one This was my gift, my very very best gift. Yes, nilipewa gift na mtu mmoja hapo. Alafu hapa ni manguo zangu. I'm not going to show you guys because like I told you, I'm going to move out of this house. Na nimeshinda nikipanga panga vitu hapa manguo. So I'm not going to show you, but tukimove to our new house, I'll show you this video. Yes, so hapa mtaniuia radhi. Yes. Unaona hata hii mlango iko hapa is very ikala. Iko tu fine. Si mbaya vile. Mlango iko hapo si mbaya. So from there guys, umeonyesha kila kitu venye kinakaa director. Yale Baba umenitendea, wacha nikuite Shama. Nimekuja nikupende leo, Jehova Shama. So guys, hapa ni kitchen yangu. So welcome to my kitchen. This is when you come to Rizy P's house, this is how my kitchen looks like. I know. I know. I know. I know hakuna nini. Hakuna vitu mingi, but this is how I've started life. Nilianza life. Hivi ndio nilianza life. So guys, nilinunua hizi sahani and I was not aware that venye nikienda kubuy hii kitu, hizi sahani hazitatosha hapa. I tried to put them here, hazikuwa zinatosha kuingiana. So nikaamua tu kuziweka hapa, but the meanwhile sijui ni kesho ama ni siku gani I'll buy something good kwenye nitaziwekea zitoshe zote. So zinakaa vijiko, mwiko na everything. So from there, hapa ndio tunaosheanga vyombo. Naona maji inakuja tu vizuri. Yeah. Hapa ndio tunaoshea vyombo. Alafu guys, since me na move out, hakuna chakula hapa. Oh sorry, nimetoka. Hakuna chakula hapa, mnaona? Hakuna chakula, niombee, nimesota. Niombeeni nipate pesa ninunue chakula. But nikimove nitafanya ka shopping kadogo kangu peke yangu. Yeah, siharakishi sana. Hii ndio sabuni natumia kuosha vyombo. Hii ndio natumia kuosha vyombo. Alafu mimi nachukia mende. Sasa mende ziko na stress. Mende, you have stress. From there guys, hebu waonyeshe nikifungua hapa kwa balcony. Balcony, balcony, balcony ya Rizy P. Oh guys, sufuria zangu hizi ndio sufuria mimi hutumia. Hii ni mafuta ya kutumia ya kupika, yeah. Alafu hizi hapa vifuniko za nini? Vifuniko za sijui nini hapa sufuria. Hapa siwaonyeshi. Hapa ni vitu zangu za maana. So hivi ndio balcony yangu inakaa. Director kuja. Waonyeshe vile. Hata nilikuwa nimefua viatu, nimeosha viatu juu I'm moving out guys. Alafu the next thing waonyeshe venye view kunakaa hapa nje. Unaona, very smart. The place is giving, but I have to move guys. Nafaa kutembea tembea hii Kenya tuijue vizuri eh? Unaona, place inakaa poa, the view iko sawa kabisa. Yes. Hivyo ndio kunakaa. So that's how my house looks like. So guys, kwa wenye mmewatch video, manze, hivyo ndio mtu huanza maisha. Mtu anzangi maisha hivyo hivyo, but I promise you guys naenda kuchange everything, to change everything within a week. Na niwafanyie house tour muone venye kutakaa. But tomorrow nita shoot house tour ya the new house before I niweke vitu ndani, mtaiona. And then after 1 week kama nimeweka kila kitu ndani nitawaonyesha pia. So thank you for always coming back to watch my videos. Please subscribe to my channel. Let me know what you think about this video. Anyway, bye bye for now.